Mandhari haya mazuri ya kijiji hiki cha Kongolo, eneo la Butula kilicho kaunti ya Busia, yangekuwa na uwezo wa kuzungumza, basi yangekuhadithia kwa kina habari za masaibu yanayomkumba msichana huyu wa umri miaka 24 ambaye tunambandika jina Grace kwa sababu za kumzuia kudhalilishwa. Kwa sasa Grace hatawahi pata huduma za mikono yake miwili kama wengi wetu kwa makosa yaliyofanywa na watu waliostahili kumpa pendo kutokana na hali aliyokuwemo.
Na amekuwa na shida ya psychiatric kuanzia 2007 mwezi wa 7, akaletwa Busia akatibiwa, lakini ikashindikana, nikampeleka mpaka Kakamega akatibiwa, akawa sawa, akarudi nyumbani.
Babake ana wake zaidi ya mmoja, kwa hivyo muda mwingi alibaki na mamake. Mapema mwaka huu nduguye anadaiwa kumpiga.
Wakati amekuwa nyumbani amekaa tangu 2007 mpaka mwaka huu mwezi wa pili, ambapo alikuja akapigwa na real brother yake ambaye anazaliwa naye tumbo moja. Alikuja akampiga mpaka kichwa hiyo pia ikarudi tena. So kuanzia hapo ikashindikana matibabu, tumejaribu kutibu lakini bado tu, ingawaje kuna dawa huwa anatumia inampoesha kidogo.
Kutoka hapo akaanza kuwa wa kurandaranda sokoni. Mara nyingi Wasamaria wema walimrejesha nyumbani. Wakati mwingine akawa mharibifu wa mali ya nyumbani. Mamake akakereka na hali hii na kuamua kuchukua hatua kumzuia kuzurura. Akamfunga mikono yake kwa kamba.
Mama yake aliitwa hiyo siku, alikuwa ameenda kwao. Wakati alikuja akapata amewekwa pale, na akaanza tu alianza kumchapa mateke akisema mbona umechoma nini, kwa sababu hiyo shida ilimfanya mpaka akachoma manguo zake, akachoma na vitu zingine kidogo. So mama alikuwa na hasira ya ile ya kutaka kulipisha, mbona huyu mtoto amechoma vitu kwa nyumba. Lakini ndio mwisho alikuja akamfunga kamba, akamtoa kwa nyumba kubwa, akaenda kwa ile nyumba ndogo akiwa anamfuruta chini kama ng'ombe.
Chumba hiki kimekuwa ndicho makao yake kwa muda huo wote, huku amefungwa hadi mikono ikaanza kupooza na kubidi wanakijiji kuingilia kati. Alipopelekwa hospitalini, ililazimu mikono yake kugutwa iwapo madaktari wangeokoa maisha yake.
Huyu mtoto tulisikia tu kama amefika hospitalini, na ikasemekana watu wenye walipeleka mtoto hospitali walisema ati amechomeka, ati amechomwa. Sasa hii ya kufungwa hii tulikuja kujua baadaye kama amerudi hospitali.
Kwa sasa wazazi wake Grace wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya Busia. Babake na mamake walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi wa Busia Mildred Munyekenye na kukabiliwa na mashtaka kumtelekeza. Kesi yao inatarajiwa kusikizwa tarehe 29 mwisho wa mwezi huu. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.